Huyu anatakiwa uwe makini naye. Sawa. Maana hapa tukianza kumfukuza na sisi wote tunaonekana machizi. Toka. Unaona? Unaona kwa chizi. Sawa. Kwa hiyo nikitoka funga milango. Sija kuingilia huko ndani humo akakubaka. Sawa. Machizi haya. Funga mlango, funga mlango.
Hivi kweli ulishindwa kunisubiria? Na wakati unajua nilienda kupambana kwa sababu yako. Na unajua ni kiasi gani ninakupenda. Kumbuka, wakati wote mimi nilikuwa nafanya kila kitu kwa ajili yako. Nilikuwa najiumiza, najitoa katika hali ngumu ili tu wewe uishi maisha mazuri, uishi katika furaha, uishi kama watu wengine wanavyoishi. Hivi yote hayo ulikuwa huyaoni? Sawa, nilikuwa na hali duni, lakini nilikuwa najitahidi basi hata kula yako iwe inapatikana kula nzuri, hata nywele zako ulikuwa unasuka nywele nzuri tu kama wao wanavyofanya. Sasa sijui ni kipi kilichokufanya wewe ukaenda kuolewa. Kweli Fau?
Ukimya wako ndio ulinifanya nichukue maamuzi magumu hivi. Hata ingekuwa ni wewe, ungechukua maamuzi niliochukua mimi.
Hapana. Mwanaume jasiri hupambana kwa ajili ya kutimiza lengo lake na la mwanamke wake, na ndivyo hivyo mimi nilivyokuwa nafanya kwako, lakini wewe hayo yote hukuyaona. Hivi mimi ulikuwa unaniona kama mwanaume wa namna gani Fau? Lakini si tulikubaliana nimeondoka huko na wewe ndiye ulinibariki. Nenda mwanaume wangu kafanye kazi. Na kuna muda pia ulikuwa unanipigia simu ukiwa unahitaji nguo, unahitaji vitu kibao vya gharama. Mimi ulikuwa hujui nafanya kazi gani, lakini kana kutumia hela na kutimizia vitu ambavyo unavihitaji. Lakini leo hii nimerudi nasikia umeolewa na kweli. Okay, naomba nitambue jambo moja tu kutoka kwako Fau. Unanipenda? Fau, nakuuliza, unanipenda? Okay. Kwa kukaa kwako kimya inamaanisha kuwa haunipendi wala haunihitaji. Okay. Nakuahidi ninapotoa miguu yangu hapa hautaiona tena sura yangu. I'm sure hautaiona tena sura yangu. Ila tu jambo moja nakuomba, usije ukadiriki kusogea hata karibu ya eneo ambalo utakuwa unafanyika msiba wangu. Please.
Unataka kufanya nini? Bado nakupenda.
Kweli
Lakini usizoe tena kuja hapa, kwa sababu unavyoendelea kuja hapa tutakuja kushtukiwa na tutafumaniwa.
unajua nimekumiss sana. And nimemiss ile tamu yako. Unajua ni muda mrefu nimekuwa mbali na wewe.
Naelewa, ila sio hapa. Tutakuwa tunakutana huko juu kwa juu, maana mimi tayari hapa mume wangu atatukuta. Naomba basi uondoke.
Sana.
Wewe. Hey!
Nikwambie tu hapa unavyoona nimetoka kukutana na Fau. Fau kanikumbatia kwa mahaba matashtiti. Fau kaniambia kuwa mimi ndo mwanaume wake wa pekee, sio yule mwanaume aliyemuoa. Fau ananipenda. Fau mimi ndo mwanaume ambaye nipo katika moyo wake. Na hivyo unavyoniona ndio plani yetu, kwamba najifanya chizi, akiniona tunafanya mambo yetu.
Mungu wangu. Nyie. Unye tunamkosa huyu, kashakuwa kichaa. Fauzia unamua kaka watu maskini. Awe shoga yangu una moyo. Mimi nisingeweza mwaka mzima. Siwezi na sijaribu kufanya. We moyo kakupa nani? Hapana. Ila yule baba anavyoonekana ni ana umate umate. Yaani vihela hela tu kidogo anavyo. Ila mashati mwenzangu mbona kama ya ngende magugu sana. Sawa. Kwa hiyo uamuzi wako upoje?
Ndio hivyo shoga yangu, kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hapa nataka nirudishe penzi langu. Nifungue ukurasa mpya na Bilal.
Aha, mimi nachoka maelezo yako. Hivi wewe unachokiongea unajisikia kweli wewe? Mzima kabisa? Haya, ushaanzisha mahusiano na yule madevu wako. Mume wa ndani akija kusikia au ndo kashakuja kujua? Dada, ukifanya kitu fikiria mara mbili, usiangalie hapa. Sawa, akupi kwa wakati, lakini mwenzangu sitaki kwa kurudi kwa ule madevu wako mwenzangu. Hapana. Maana kama ufanya sio poa.
Nimekuita hapa ili unishauri shoga yangu. Yaani nitakachokifanya nitakuwa namwandalia baba mtu chakula vizuri, naandaa naweka mipango sawa ndani, na kuja mjengoni kwa tunafanya yetu, narudi nyumbani kama kijatokea kitu. Au unaonaje?
Mimi naona kama unavyoona wewe mwenyewe tu. Mimi nitasema nini? Maamuzi yako wewe mwenyewe. Yaani hapo kikubwa sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Unatakiwa utumie tu akili. Sawa? Lakini mwenzangu una moyo. Tukiachana yote.
Wewe mbona hivyo? Tangulia kwa rafiki yangu nitakukuta. Ondoka bwana.
Afadhali nimekuja na nimekukuta na imekuwa jambo zuri. Nimetoka kwa Fau kaniambia nije hapa, anataka nikute nikiwa humu ndani kwako, tufanye mambo yetu. Saa niliomba niingie ndani.
We kaka wewe. Madevu king'ang'anizi. Unajua maana king'ang'anizi? Alafu mbona sio muelewa? Yule sasa hivi ni mke wa mtu. Na siku zote wanakuambia mke wa mtu sumu. Litakukuta jambo. Mimi yangu macho tu.
Acha mimi nimsubiri wana huko.
Na mnapenda tu kitonga, wote kupenda kitonga. Loja hadi 5,000 sasa hivi. Ah.
Shoga yangu. Nimekumiss jamani.
Nimekumisi pia.
Vipi, nilimwambia Bilali aje hapa, amefika?
Yupo kaingia ndani. Ila subiri. Fau wewe unapoelekea sasa hivi unaanza kuwa kama kichaa. Wewe si mke wa mtu wewe.
Najua.
Ha, just imagine mume wako ndio yupo nyuma anakufuatilia afu wewe hujui unatembea tu unajiachia. Anafika mpaka hapa. Wote tunaonekana masnitch.
Lakini kwa tushayaongea mbona haya?
Ndio tumeongea lakini kuelekezana kupo, si binadamu kuna kukosea.
Sawa.
Mwenzangu mke wa mtu sema ndio utulie. Maana ulivyochagua ndoa maana yake uachane na wanaume zote, ubaki na ndoa yako. Lakini dada una haha.
Nimekuelewa cha mdomo.
Sawa. Siku akisha kuja kukuta tena mie tena nitaonekana mbaya salama mie, sikuwa na kuelekeza. Kumbe kila siku nakwambia. Ndio kuvumiliana. Taka ndoa afu kuhudumia uwezi.
Ah, shemeji. Habari yako?
Salama shemeji.
Ah, nimetoka nyumbani kwa sababu leo kazini kidogo nimemaliza kazi zangu mapema, nikasema ngoja nimwahi mke wangu. Sasa nimefika pale nyumbani, bahati mbaya mke wangu sijamkuta, nikasema nitoe mguu wangu labda atakuwa yupo kwako. Bahati nzuri nakutana na wewe. Fauzia hajafika nyumbani kwako?
Fau kwangu mimi aka sijamuona. Sijamuona Fau toka olewe. Mara mwisho kumuona si nikutana naye wapi? Sikumbuki hata. Nikajua labda kungu wake kamwambia kwamba sasa hivi ulipoolewa unatakiwa ukae na watu wazima kufundisha madini, usikae na watu ambao hawajaolewa. Kiukweli mimi Fau sijamtia kwenye macho yangu.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Maana anampigia na simu pia, simu zake hazipatikani.
Sasa mimi sijui tena, sijui takaelekea wapi.
Nichanganya sasa. Sasa na huu haya mambo haya kidogo nakuwa sio tabia nzuri unajua.
Sijajua ana mazoea na majirani wengine wa pale mtaani kwenu, labda ungeenda kuwaulizia hapo.
Ah, pale mazoea na majirani ya Daga. Anayo mazoea. Basi akifika nyumbani kwako utamwambia awai nyumbani, mimi namsubiri.
Sawa, usijali shemeji, kuhusu hilo tu. Ondoa shaka.
Haya. Shemeji. Ulikuwa unaenda huko lakini.
Da.
Vipi shoga yangu?
Niambie udugu wangu. Mmeenjoy wenyewe? Tulia. Fau hivi wewe mzima kweli wewe? Eh? Hivi una akili sawa sawa?
Kuna nini tena?
Hakuna cha kuna nini? Kwani ndio ulivololi lazimishwa? Ulishinikizwa na mtu, ndugu zako walikushikia mapanga ili uolewe au kitu gani? Eh? Maki wewe muda wote upo na tumbo tumbo, upo na madevu, upo na kipara. Yaani hata ndoa yako hauijali. Wewe una bahati. Unajua una bahati? Nilivyotoka hapa naenda kwenye hangai hangai zangu nimekutana na mume wako njiani. Nusra kabisa aje kwenye mlango wangu. Mimi tena nikamuwahi.
Mume wangu.
Kitu gani ambacho hujakisikia hapo? Dada, kwani umeolewa? Akaniuliza, "Hey, rafiki yako Fau umemuona?" Mimi tena nitakujitetea nikamwambia, "Aka. Fau toka aolewe siku hizi kwenye kwangu hakanyagi, simu hanipigi, SMS hanitumii." Nikajua labda kungu wake alivyomwambia akiolewa, mashoga ambao hawajaolewa achana nao. Na mimi nikamwa kumpotezea, sijamuona. Kwa hiyo ukifika nyumbani kwako, dada, unajua jinsi ya kucheza na mume wako. Muelekeze ulikuwa wapi. Alafu kitu kingine, unajua ndoa siku zote ndoa ngumu. Japokuwa mimi sijaolewa, ndoa ngumu. Ndoa natakiwa uvumilie kila hali. Dada, masharti watu wanapewa, vitu haviji kirahisi. Watu kuchwa kucha wanashinda vilingeni kuitafuta hiyo ndoa. Wewe unapata ndoa ya mkataba bado unahangaika nayo. Hangaika hivyo hivyo, utalia na tumbo tumbo.
Udugu wangu, asante. Kwa heri.
Bwana nawe nenda bwana, usinijazie nzi bwana. Nishakusaidieni baada muende tena. Ah. Yaani huyu.
Mume wangu, umefika muda mrefu hapa?
Kuna rafiki yangu nilikuwa nafanya naye kazi kule kiwandani. Nilienda kumuona, alikuwa na taarifa kama mimi nimeolewa.
Naomba ufungue mlango tukazungumze ndani. Mwanamke wangu wa mwanzo niliyemwacha alianza hivi hivi kama wewe unavyoanza. Kama kwa rafiki yako si ungenipa taarifa, kwa nini hujanipa taarifa kama unaondoka? Mimi sitaki kabisa ufikie huko, na sitaki kabisa niwe na dhana potofu juu yako. Sitaki nikufikirie vibaya kabisa. Nakupenda sana Fauzia, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umekuja kwenye maisha yangu na umekubaliana na maisha yangu. Sasa mbona mapema hivyo? Ndoa simepita juzi tu. Kwa rafiki yako ungenipa taarifa, ungenitumia hata message basi, kwamba mume wangu natoka naenda kwa rafiki yangu, rafiki yangu huyo hakuwa na taarifa hivi na hivi na hivi, na rafiki yako gani ambayo mimi simfahamu? Mapema sana aisee, mapema mno.
Mume wangu, naomba unisamehe. Haitojirudia tena. Najua nimekosea kuondoka bila kukupa taarifa. Ila nilienda tu mara moja nikijua nitawahi kurudi kabla ya wewe kufika nyumbani. Kwa hiyo nakuahidi haitojirudia tena.
Mimi nimeshakusamehe Fauzia. Kumbuka nakupenda sana.
Kama umenisamehe tabasamu kidogo basi.
Mbona niko sawa tu. Ni vile tu inabidi nimpe darasa mke wangu na aone kwamba sipendezwi na hizo tabia za ajabu ajabu. Sitaki kupoteza. Sawa. Umepika?
Chakula tena kipo tayari. Si unajua mume wangu unapenda kula wewe.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo mume wangu unaoga kwanza au unakula kwanza?
Wewe niandalie tu chakula ni kila nitaenda kuoga.
Aya mume wangu, ngoja nikuandalie basi.
I love you.
Love you too.